Wewe kuna kero gani ndugu yangu kwa Mungu? Fikiri mwenyewe, kadudu gani kamekushinda, kitu gani kimekushinda, jambo gani limekushinda, dhambi gani imekushinda, udhaifu gani umekushinda. Mungu anaweza kukusaidia kuuondoa huo. Mungu ana mapenzi ya kweli. Anasema nawapenda wale wanipendao. Na kumpenda Mungu ni kuchukia mabaya. Kumpenda Mungu ni kuchukia uovu. Kumpenda Mungu ni kufanya yote aliyoyaagiza. Kumpenda Mungu ni kulitii neno lake. Kumpenda Mungu ni kuacha mabaya yote na kuishi maisha matakatifu. Anasema iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Anataka uwe kama yeye. Sasa bilionea tu huyu juzi Bwana Laiza akapata hilo jiwe la bilioni 7. Tumeona kwenye mtandao dada mmoja amejiedit, sijui nisemeje, kwa amejitengeneza akavaa ule mtandio kama wa yule Laiza, wakapangana. Mimi mwanzo nilifikiri ameshaoa mwenzetu, kumbe jamaa amefanya utundu wake akajisogeza kama ndio mke wake, alafu akaandika hatutaachana sijui mpaka kufa sijui nini, kajisogeza sogeza pale nini. Mimi nadhani Laiza kitazama tazama ile anaweza akavutwa ile advertisement kali ile. Lile tangazo sio mchezo lile, akisipokaa vizuri anaweza kwenda na maji. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu. Unamuonyesha nini Mungu kwamba unampenda? Unafanya nini kuonyesha kwamba unampenda Mungu? Nini unachokifanya? Jitahidi sana. Mungu atakuwa tayari kukusaidia na wewe, kuyajibu mahitaji yako, kujibu shida zako, kuangalia mambo yanayokukera. Mungu atakuwa tayari kukutetea. Sunday school ilikuwa ni nzuri sana. Mtumishi anasema akadhulumiwa kiwanja, akadhulumiwa nyumba, akasema potelea mbali, chukueni. Alipokuwa anasema hayo maneno, lakini kwenye moyo wake anasema yuko Mungu aliye hai, yuko Mungu mwenye kila kitu, yuko Mungu aliye tajiri, Mungu ambaye fedha na vyote viujazavyo ulimwengu ni mali yake, yupo, sitagombana na hawa watu. Akawaachia nyumba. Kakipande kalikuwa kadogo, nadhani hata robo heka ilikuwa ifiki. Akaenda baadaye mtu akamkabidhi heka moja pale Arusha. Nimekaa miaka 7 pale. Ardhi sio mchezo, heka moja ya Arusha sio kitu cha mchezo. Akapewa heka moja na kale kajumba jumba kaachana nacho. Bwana akamjalia kujenga jumba, sio nyumba, jumba liko pale. Ukimpenda Mungu kiasi cha kufata utaratibu na maelekezo yake, Mungu atakupigania hata katika magumu yako. Mungu atakupigania hata kwa maadui zako. Mungu ataingilia kati hata katika matatizo yako, atakusaidia. Tukisoma pale kwenye Warumi sura ya 16 mstari ule wa 3 na wa 4, lile andiko linasema tumpende Mungu kwa moyo wetu wote, lakini pia Biblia inasema tumpende pia kwa roho zetu zote, kwa roho yako yote. Sasa Warumi sura ya 16 mstari wa 3 na wa 4, soma.
Soma kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Nisalimieni Priska na Akila, watendakazi pamoja nami katika Kristo Yesu, waliokuwa tayari hata kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha yangu, ambao ninawashukuru, wala si mimi tu, ila na makanisa ya mataifa yote pia.
Ndiyo.
Nisalimieni na kanisa lilopo katika nyumba yao.
Asante. Priska na Akila waliokuwa tayari kukatwa kichwa kwa ajili ya maisha ya Paulo. Paulo alikamatwa na serikali ya Warumi, Kaisari akamkamata, mashtaka ya uhaini kwamba huyu anamtambulisha mfalme mwingine kinyume cha Kaisaria. Kwa hiyo mashtaka haya ni kuuawa kwa kukatwa kichwa, ni kuuawa. Walipokuwa wamemweka gerezani, anasubiri kukatwa kichwa. Na siku zile mtu akiwa amefungwa, ukimpeleka mtu mbadala kwamba mkateni huyu kichwa na huyu mwacheni, walikuwa wanamwachia. Priscilla na Akila akaona hapa kazi haitaenda, huduma hapa imesimama, wacha tujitoe kwa ajili ya kazi ya Bwana. Kwa kuwa walikuwa wanampenda Mungu kikamilifu, upendo wao ulikuwa umeiva kikamilifu, hawakuona hata maisha yao kuwa ni kitu. Alisema Mungu anasema tumpende hata kwa roho zetu, yaani kuwa tayari hata kuutoa uhai wako kwa ajili ya Bwana. Priscilla na Akila wanasema hapa tunataka kukatwa vichwa kwa ajili ya Paulo, sio kwa ajili ya Yesu. Kwa ajili ya Paulo wako hata kutoa uhai wao wako tayari. Wewe je?
Uko tayari kutoa uhai wako kwa ajili ya Mlima wa Moto? Mafungu ya kumi kama paka watu wacheze ngoma ya sindima hapa. Jamani mafungu, jamani zaka fungua hapa. Hawa watu wangeambiwa toa katika akaunti yako hela zote, leta hapa miguuni pa mitume, wangefanya hivyo. Walikuwa tayari kukatwa vichwa kwa ajili ya kazi ya Mungu isilale. Walijua Paulo akiendelea kukaa ndani kazi haitatendeka, itaharibika. Kwa hiyo akasema tuweni sisi kwa ajili ya Bwana. Walikuwa na upendo mkamilifu kwa Mungu usiojali hata uhai wao. Walikuwa tayari hata kufa kwa ajili ya Kristo. Wako tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Sio maneno maneno.